Kulikuwa kuna mnyukano mkubwa sana wa uchaguzi. Zitto Zuberi Kabwe, Clayton Revocatus Chipando. Hawa watu wanafahamiana vizuri sana na mnyukano ulikuwa ni mkubwa sana, lakini ilienda ikafikia hatua yani ikaonekana kabisa hawa watu hawajawahi kuwa marafiki. Unadhani sababu ilikuwa ni nini?
Sababu ilikuwa ni uhitaji. Ni uhitaji. Kuna msemo mmoja unasema mtu ambaye anataka kuingilia ugali wako, yani au ikitokea kuna mtu anataka kuchafua jina lako sehemu ambayo unapatia ugali, deal naye kwa namna yoyote ile, yani kimungu, kiuchawi, kiserikali, kivyovyote, deal naye perpendicularly kuhakikisha kwamba hachafui jina lako sehemu ambayo unachukulia ugali.
Yoyote. Vyovyote.
Ukishamaliza kudeal naye, haya mengine yatajengeka tu, yani ukishahakikisha kwamba jina lako liko salama, huku kwingine kunatengenezeka. So hicho ndicho kilichokuwepo, kwamba kila mmoja ana uhitaji wa kuwatumikia wananchi wa Kigoma na kila mmoja anajiona ni bora, aidha amewahi kuwatumikia kwenye ngazi fulani au hajawahi kuwatumikia. Kila mmoja alikuwa anaamini kwamba wakati huo anahitaji yeye na yeye ndo bora kwa wakati huo kwenye kuwatumikia wananchi wa Kigoma. So hicho ndicho kilichotokea kuonesha uadui, uhasama na kila kitu, lakini angalia matokeo baada ya purukushani zote hizo. Upande mmoja anaonyesha, anasema bwana aje bana, hiyo ilikuwa ni wakati huo tunahitaji hichi kitu, lakini kwa sababu nimeshapata, turudi sasa tuwatumikie wananchi wa Kigoma. Anaonyesha kwamba yuko tayari kushirikiana.
Yuko tayari kushirikiana wewe.
Sasa misimamo au itikadi, unajua Lusajo, unaweza kuwa unataka kitu, lakini Anwaary, misimamo ya Anwaary inakufanya wewe usikifikie hicho kitu.
Inakufanya usikifikie.
Sasa hicho ndicho kinachotokea. X wanasema bana, sisi hatujakubaliana na hiki kitu. Sasa wewe Lusajo huwezi ukasema bana, mimi niko tayari kufanya, wakati wenzako wanasema hatujakubaliana na hiki kitu.
Hatutaki. Yeah.
Kwa hiyo hicho pengine ndicho kinachotokea, lakini kwa nini uhasama ulionekana wakati ule wa uchaguzi na nini? Ilikuwa ni kwa sababu ya uhitaji. Clayton anataka na anaamini anaweza kuwatumikia, lakini Zitto naye anataka na anaamini anaweza kuwatumikia kwa mara nyingine. Mwisho wa siku wananchi wakaja.
Kwa utafiti wako uliofanya wewe wakati ule wa uchaguzi wa kampeni na kilichokuja kutokea kwenye boksi la kura, vilimechi?
Sasa unataka kunigombanisha.
Si ni utafiti binafsi uliofanya?
Unataka kunigombanisha. Kwa sababu yalitangazwa na obviously unaona kabisa people had trust kwa huyu waliyemchagua. Kwa sababu kitu kimoja ambacho unatakiwa ufahamu, sio kwamba kuna mtu hakupata kura.
Ya, walipata.
Watu walipata kura, ila ikaja kutofautiana kwenye wingi wa kura.
Watu walipata kura. Na uchache. Yeah.
Hapo ndipo ilipokuja kutofautiana.
Yes.
So waliomchagua, walioamini kwamba huyu ndiye tunamhitaji, wakampa kura na zikawa nyingi kumzidi huyu mwingine. Lakini ingekuwa kwamba tunaenda na kila mmoja ambaye amepigiwa kura, nadhani tungeenda na wote.
Okay.
Sasa vilimatch, yes, kwa sababu alipatikana huyu.
Okay. Kuna baadhi ya watu wanasema teknolojia ilimsaidia sana Baba Levo, alijua kuitumia. Unakubaliana na hichi kitu?
Of course. Na sio tu ilimsaidia, inaendelea kumsaidia mpaka sasa hivi. Baba Levo ana, unajua kuna viongozi wanafanya kazi ila hawazungumzwi kwa sababu aidha mahusiano na wanaopaswa kuwazungumzia. Sasa Baba Levo alijiweka, yani nadhani ni kama alikuwa na hii plani before akaja na kitu ambacho mimi wherever I do, yani chochote nitakachokifanya lazima kiende.
Alitanguliza. Lazima kiende.
Akalitumia hilo mapema. So mpaka sasa hivi bado inaendelea kumsaidia. Mpaka sasa hivi yeye alishajikita kwamba mimi maisha yangu yatakuwa kwenye social media, maisha yangu yatakuwa kwenye media, maisha yangu ndo yatakuwa huko, so wherever I am doing lazima liende huko. Ndio maana ukaona akaja akaanzisha na chombo chake na nini.
Ndio maana unaona kila anachokifanya, yani yeye haoni ajabu kukutana na Lusamwa leo akakupa 10,000 akasema bwana nimekutana na Lusamwa nimempa 10,000. Yeye haoni ajabu.
Kawaida
na watu wameshamzoea hivyo, so hawashtuki na wala hawashangai. Nadhani hiyo pia ilimbeba na inaendelea kumbeba mpaka sasa hivi. Ndio maana unaona kila anachokifanya kinaenda kwenye media, kila anachokifanya kinaenda kwenye media. So moja ya changamoto ambazo tulikuwa mimi nilikuwa nazizungumza sana na nadhani nilishakutana na baadhi ya marafiki zangu ambao wapo huko kwenye hizo jumuiya za vyama na nini, nikawa nawaambia wakati ule wa mchakato wa uchaguzi, nikawaambia, nikasema kama kuna kitu kitawaangusha baadhi ya viongozi ni kwa sababu hawana utetezi. Utetezi sio kwamba unahitaji watu kwa ajili ya kukutetea, unahitaji vitu ambavyo vinaonekana kwa watu ili vikutetee wewe. Yaani leo kuna miradi zaidi, miradi inayotekelezwa kwenye jimbo ambalo wewe ni mbunge. Wewe mbunge umejifungamanisha vipi na ile miradi? Watu wajue kabisa kwamba hii miradi inatekelezwa jimboni kwetu kwa sababu ya nguvu ambayo ameiweka mbunge. Sasa mradi unatekelezwa, mbunge hujawahi kuzungumza na wananchi wako, hawajawahi kuona kwamba unautetea ule mradi, wewe mwenyewe kwenye mradi huendi. Sasa mwisho wa siku unakosa. Kuna wabunge wengi sana ambao kuna miradi inatekelezwa kwenye majimbo yao Hawana cha kufanya.
hawana cha kufanya.
Lakini leo mtafute mbunge ambaye ni mradi mmoja tu ambao unatekelezwa kwenye jimbo lake, kila baada ya wiki mbili yuko pale na haendi mwenyewe, wakati mwingine na watu anaenda nao. Akimaliza hapo ameita wananchi wake. Sasa jamani, huu mradi kama kweli kuna kusuasua kwa mradi, atawaeleza, ataonekana na uchungu na ule mradi kwa ajili ya wananchi wake. Sasa kuna baadhi ya viongozi walikuwa hawana hiyo kitu na walikuwa wanarudi tena kuomba ridhaa kwa wananchi. Hauna kitu cha kukutetea wewe kama kiongozi. Mimi nilikuwa natumia sio nani rasmi sana. Nilikuwa nazungumza na kiongozi mmoja kwenye jumuiya ya kwenye hizi jumuiya za vyama. Kiongozi mmoja wa jumuiya moja wapo, nikawa namwambia, akasema Clayton, mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, wakati ule watu walikuwa yani ukimtaja tu wanakumbuka soko Marungu pale, soko la Baba Levo, soko la Baba Levo. Hivi is it true kwamba hakuna miradi mingine iliyotekelezwa?
Ipo tena mikubwa zaidi ya ule.
Sijui unaelewa? Lakini ulikuwa unatajwa ule kwa sababu alijifungamanisha yeye na kile kitu. Kwamba kile kitu kikionekana anaonekana yeye. Yaani kile kitu kikionekana inaonekana sura yake. Hicho ndicho kilichokuwa kinamtofautisha na baadhi ya watu. Au hicho ndicho ambacho huwa kinawatofautisha baadhi ya viongozi na baadhi. Kwa nini leo tukitaja eneo fulani tunasema ile bwana la fulani hata kama halijapewa jina lake, kwa sababu alikipambania. Sasa baadhi ya viongozi wanakosa hicho kitu. Yaani unakosa kitu cha kukutetea, kitu cha kukupigania wewe. Unakosa hicho kitu. Kuna viongozi wakija kurudi 2030 watapata wakati mgumu sana kama hawatashtuka mapema.
Kulingana na nature ya siasa tulizonazo kwenye nchi yetu kwa wakati huu, situation iliyopo, I think unaifahamu. Bunge lina muhitaji Baba Levo?
Of course.
Kwa nini?
Linamhitaji kwa sababu anazungumza maisha ambayo yapo kwenye ground. Yaani anazungumza vitu ambavyo ana uhalisia wa mambo.
anaongea
Yani anazungumza kitu ambacho amekiishi, amekiona na ndicho kilichopo kwenye jamii.
ame experience,
Juzi hapa utakuwa shuhuda. Juzi hapa ametoka tena ametrend sana. Na baadhi ya watu ukipita kwenye social media, baadhi ya watu wanakuambia mimi natamani sasa nihamie Kigoma, au wengine wanamuita mbunge wa taifa. Kwa nini? Kwa sababu amezungumza vitu ambavyo vipo kwenye ground.
Yes.
Amezungumza issue ya fedha kwa ajili ya vijana. Anakuambia vijana hawataki kona kona. Wanachokitaka ni pesa.
Yeah.
Ukirudi kwa vijana hawakuelezi hilo. Huo ndio uhalisia. So linamhitaji. With the matter of fact, sio kwamba waliopo hawahitajiki wengine, lakini wanahitajika na kila mmoja anahitajika kwa nafasi yake na kwa wakati wake. Kuna ule msemo kwamba ukihitajika utaitwa.
Sahihi. Malengo ya Baba Levo ilikuwa ni kuifanya Kigoma iwe lami, yani uwe mji wenye lami, na akiwa bungeni amesema yani tunaweza vipi kuita Kigoma mjini na kipindi 80% ni vumbi. Kwa anahitaji lami. Kitu kingine ambacho Kigoma anakihitaji zaidi kuliko lami ni kitu gani?
Kulingana na eneo ambalo wewe upo, najua department unafanyia kazi ni inakuhitaji sana kufanya utafiti. Kitu ambacho unadhani hiki kitu Baba Levo napo anapaswa kupeleka nguvu zake kule ni kitu gani?
Nadhani Kigoma tuna vitu vingi. Yaani ukirejea speech za mkuu wa mkoa tuliye naye sasa hivi, Balozi Simon Sirro, anakwambia diplomasia ya uchumi, hasa kwenye masuala ya uwekezaji. Kigoma tuna vitu vingi ambavyo havijapata ile push, aidha kutokea ndani ya mamlaka kwa maana ya serikali yenyewe au wenye hiyo nafasi ya kuvifanyia, kuvipa push hivi vitu. Hicho ndio kitu ambacho tumekikosa kwa Kigoma. Kigoma kuna maeneo mengi sana ambayo hayajatambulika huko duniani au huko nje ya mkoa wa Kigoma wenyewe ambao watu wanaweza wakaja wakawekeza. Hivi ni vitu ambavyo tumevikosa kwa Kigoma. What does this mean? Niliwahi kufanya kipindi na mtu mmoja hadi sana mambo haya ya branding and what, alikuwa amekuja kutembea hapa Kigoma. Nadhani ni raia wa Kenya kama sijakosea, ila sasa kwa Tanzania ni kama ameshakuwa familia. Kwa hiyo akasema nimeenjoy sana kuwepo Kigoma kwa sababu nimekutana na vitu vya tofauti mno, nimekutana na maeneo mazuri ya utalii. Akasema lakini ninachoshangaa, kwa nini hivi vitu havitangazwi? Kwa nini hivi vitu havizungumzwi? Kwa nini hivi vitu havizungumziwi kiasi hicho? Yaani kwa nini? Akatuonesha hiyo gap kwamba tuna rasilimali nyingi kwa upande wa Kigoma, lakini hazijapelekwa huko. Ni TISEZA nadhani, kama sio TISEZA nadhani hawa watu masuala ya uwekezaji na nini, wamekuja na ile programu yao kwamba wanataka maeneo, wananchi ambao wanamiliki maeneo, yani mtu ana eneo lake tu huko kubwa tu, ila ameliacha, si anajua bado nina eneo. Wanataka wakutanisha hao watu na wawekezaji ili watu wakawekeze kule, hao wananchi wapate fedha. Yani nakupangisha eneo langu, unanipa fedha, wakati huo unaendelea kunilipa, lakini huyu mtu ameendelea kuwekeza hapo. Inawezekana hivyo vitu vipo. Lakini the other issue, kwa sababu sisi tumefanya na tumezungumza na hao wanasiasa, nadhani kama kuna kitu pia kinahitajika kwa Kigoma ili mkoa wetu uweze kuendelea ni ushirikiano. Yani when it comes muda wa siasa zifanyike siasa, lakini muda wa siasa, of course siasa muda haupiti, lakini inapokuja swala la kwamba tumemalizana na hiki, hebu tuanze vitu vya maendeleo, lifanyike hilo ambalo kwa Kigoma nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatukwamisha sana.
Ziwe siasa. Tufanye issue sasa za kimaendeleo.
Yani zile itikadi zetu tumezimeza sana kuliko nguvu ya maendeleo, kuweka umoja kwenye kuyatafuta maendeleo ya mkoa, hasa jimbo na majimbo yote kwa ujumla. Yani leo Lusamwa, kwa sababu wewe upo chama X, mimi nipo chama Y, na kwa sababu wewe chama X tayari ume win, ndo unatawala kwa muda huo, mimi chama Y, badala tushirikiane. Of course huwezi kuwa ushirikiano moja kwa moja kwamba tunatengeneza uadui kiasi kwamba hata kama una wazo la maendeleo, mimi nitafanya juu chini kulikwamisha hilo wazo lako.
Tunatengeneza uadui.
Sasa hii inaturudisha nyuma kama mkoa wa Kigoma kwa ujumla.
Okay. Beka.